Tunasema wanapoikava CCM waikave Chadema, wakava ACT Wazalendo, NCCR na vyama vyote hivyo vikave equitable time kabisa kabisa. Halafu hapo hapo kwa vyombo vya usalama hivyo hivyo. Marekani kuna vyombo vya usalama, kuna jeshi, kuna usalama wa taifa, lakini mbona haonekani kubeba Republican Party? Haonekani. Wanafanya kazi zao kwa mujibu wa maadili yao. Juzi mmemsikia pale mkuu wa majeshi wa Marekani anasema nini? Anasema sisi hatukula kiapo kumlinda Trump. And who's Trump? Trump is the president of the United States of America. Lakini mkuu wa jeshi alipotoka Trump, majeshi atoke wakapambana na waandamanaji, mkuu wa majeshi mwenyewe akatoka hadharani akamwambia hatuko hapa kumlinda Trump, tupo kuilinda katiba ya nchi. There's no excuse kwa vyombo vya dola kuegemea upande wa CCM. Watumishi wa umma, jeshi la wananchi wa Tanzania, polisi ya Watanzania, usalama wa taifa ya Watanzania. Sasa inakuwaje? Wanakuwaje wanaegemea upande mmoja? Kuna upungufu wa maadili, na siwalaumu vyombo, na laumu serikali, kwa sababu serikali ikija serikali ya maana, serikali inajua haki, serikali inajua wajibu wake. Kwa kweli hivi vyombo vinaongozwa. Kwa hivyo tusi confuse kwamba lazima kwa sababu rais ni CCM basi na hawa wanawajibika lazima kulinda CCM. No, no, no. Popular question. Mahali mtagombea. Alafu na Mwinjuma anasema kuna watu wengi wanatajwa. Jibu langu la watu wengi kutajwa, wote wanafaa. Wote wanafaa. Ni utashi na maamuzi ya mtu. Kama Abduni ataamua kuchukua fomu agombee urais wa Zanzibar, anakaribishwa. Kama Jussa anataka kuchukua fomu, anakaribishwa. Ikiwa Mansur anachukua fomu, anakaribishwa. Na mwingine yote, mwanachama yote wa ACT anaweza kuchukua fomu. Sasa mahali mweje? Nimeambia siku nyingi jamani. Jamani, kuna mambo ambayo lazima nitafakari. Kuna mambo ya kushauriana na wenzangu, kupima na mambo mengine, mchakato mzima ule mpaka unafika maamuzi. Na leo kusema leo hapa ni kwamba baada ya kuconsider yote aliyowaambieni, tayari nishafanya maamuzi. Maamuzi gani? Siku yake ikifika ndio yatoa. Lakini maamuzi sasa hivi mimi I'm very clear in my head. Sawa, tumalizie hapa.
Imeisha kwa hapa.
Swala la
Kuna mwingine hivi?
vyombo hivi.